Juzi nilikuwa naongea na mtu akaniambia da, katika si new generation, nikamwambia katika new generation mzee, sasa hivi ukizungumzia East Africa, DVOICE kana ndo msanii namba moja mwenye namba nyingi.
Ni kweli.
Msanii namba moja ambaye anafanya show nyingi nchini.
Sahihi.
Msanii namba moja ambaye ukigusa sijui picha sijui like na nyingi. Msanii namba moja East Africa ambaye ni mdogo ambaye akifanya kitu chake kinafuatiliwa. Msanii namba moja ambaye ana hiti nyingi ndani ya muda mchache. Msanii namba moja mwenye show nyingi, msanii namba moja mwenye fan base wengi. Mimi sasa hivi kuna watu kiniambia tujaze nao viwanja, mzee wanaambia chochote na kugaragaza.
For sure.
Anaweza kajaza nusu uwanja, mimi nikakujazia miwanja mitatu. Kwa hiyo ndo msanii namba moja East Africa ambao kwa sasa hivi ukizungumzia msanii mpya ambaye anajaza hadi nje. Mimi nataka kufanya show Kenya mzee, nimejaza la mfanya show Burundi na kiingilio mzee, watu najaza. Kwa hiyo kaa pembeni unapiga PA sijui tantaila kwa unavurugwa nini? Hebu kaa chini utafakari.
Vitendo vinaongea.
Naongea na wewe milioni nini, nyimbo yangu ya nini tunapendana ina 10 million na ilifutwa chini miezi nini, nyimbo yangu ya nini tunapendana ina 10 million na ilifutwa chini miezi mitatu, ilikuwa ipo.
Eh bwana.
Okay. Kwa nini?
No, kuna mtu mmoja alishusha, sio kwa sababu zake. Ilishushwa miezi na imerudi ina 10 M mzee.
Mitatu.
Tunapendana.
Nice. Nice.
Leo hii DVOICE amekuwa ni msanii mdogo ambaye anaweza kutengeneza collaboration kubwa. Kwa hiyo kaa pembeni.
Kweli. Kweli.
Actually kuanzia kwenye Bongo Flava maniga, mimi nimeanza kwenye Singeli.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Kweli.
Kwa hiyo ni swala tunatoka kwenye talent tunahamia kwenye swala la kurudi kibiashara, swala la mchakato wa kibiashara. Nazungumzia sasa hivi DVOICE ana uwezo wa kutengeneza wimbo na Mbosso na ukao wimbo mkubwa, wimbo ambao umefanya vizuri Shazam namba moja.
Sana.
Mbosso si yupo siku zote. Kuna wasanii wametengeneza wimbo na Mbosso na wafanya Bongo Flava lakini haukufikia valuation ya tunapendana.
Yeah.
Kweli.
Kuna wasanii wametengeneza wimbo na Zuchu lakini haukufikia nani Bambam tu Janzidi.
Bam bam. Yeah.
Kwa hiyo ukimzungumzia DVOICE unatakiwa ongee kwa respect kwa sababu ni
Yeah.
game changer, yani ni dogo ambaye ana